Mwanahabari wetu maarufu Dickens Luvanda alitoa tuzo ya bingwa wa masuala ya ushirikiano au Engagement Champion katika tuzo za kwanza za Content Creators Awards mwaka 2023. Ni hafla iliyofanyika Nairobi Alhamisi hii na ilikuwa hitimisho la mchakato wa miezi kadhaa la kusaka kura. Hii ni kutoka kwa mashabiki na hata wafuasi. Luvanda anayesifika kwa utumizi fasaha ya lugha ya Kiswahili na umahiri wake wa kuhariri, usomaji habari na hata kuripoti, aliibuka mshindi na kuwabwaga wengine saba aliokuwa akishindana nao katika awamu ya mwisho katika tuzo hizo. Hii ni baada ya mchujo. Mnamo Disemba mwaka jana, mwaka 2023, Luvanda alitunukiwa tuzo ya Media Champion katika tuzo za Utumishi Bora Awards mwaka 2023 na jukwaa la KCPF kufuatia kazi yake nzuri katika tasnia ya wanahabari. Kupitia mitandao yake ya kijamii, Dickens Luvanda amewapongeza wote waliofanikisha ushindi huo.
Dickens Luvanda. Makofi ya Dickens. Guys, we are now celebrating Dickens. Aje.
Naam, hongera sana bingwa Dickens Luvanda, bila shaka tunakusherehekea tena zaidi hapa nyumbani. Nisome tu jumbe za hongera kutoka kwa unaofanya nao kazi, akiwemo Ian Najoli huyu anayesema endelea vivyo hivyo, alafu anakushauri uzidi kuwa kielekezo bora kwenye jamii au katika jamii. Peter Kahodi huyu anasema hongera kwako Dickens Luvanda, zidi kutumia kipaji hicho kukuza jamii na hata vizazi vijavyo. Alafu mwelekezi wangu usiku huu wa leo mwanamke bomba Shalin Kadilo anasema hongera, alafu anazungumza kimombo kidogo, anasema congratulations Dickens Luvanda, huu uwe tu ndo mwanzo wa mema zaidi maishani mwako. Bila shaka tunakusherekea Dickens Luvanda, zidi kujizatiti kuwa bora hasa kwenye ulingo wa Kiswahili. Siku zote unatukumbusha kuwa ni Kiswahili bora, sio bora Kiswahili. Alafu itakuwa natuma ombi kwa mdosi wetu Bwana Makanda, basi ikifika siku ya Jumatatu wafanye jambo, maanake ndo hivyo, chanda chema kimekwisha vikwa pete.